Mama, nakushukuru. Mimi kwa pande zingine ningesema kwamba Mnyepi, nakushukuru sana. Sasa tumeungana. Japhet tena ningependa nirudie jambo ambalo amezungumzia habari za dada yangu, alisema kwamba sasa Japhet sasa sio wa sisi, Japhet ni wa wewe. Napenda kurudia. Nashukuru sana. Mtoto wangu huyu sasa mimi hapo hata sasa nimeguswa kabisa. Nisemaje ili niweze kuzungumza jambo kubwa, alafu mama unijue kabisa kwamba mwenzako na kushukuru kwa sababu kwa kweli umetoa, na Bwana akubariki sana. Ningeomba dadangu asogee hapa mbele kidogo, sogea kidogo angalau tusalimiane mimi na wewe, alafu tumalize mambo yetu yaishe. Kuunganisha ukoo huu sijawahi ona. Nimefanya sherehe nyingi lakini sijawahi ona.
Asante studio, mtu na kayembi wake. Sasa warudishe ili waweze kupata nafasi. Warudishe DJ. Peaneni mikono ya baraka. Mama Happy, mwalimu mstaafu, Mungu akubariki. Asante studio. Kama ta. Haya DJ, mlete sasa yule aliyeandaliwa kwa ajili ya neno la hekima kutoka kwa wazazi upande wa kike. DJ mlete mara moja. Haya, sogea sasa Mama Juliet. Kama ta. Asante. Jamani, anafanana na hela hafanani? Huyu ni meneja wa benki. Mwanze kujipendekeza. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa kweli ninayo furaha sana kutokana na hili tukio tangu tulipoanza kuliandaa mpaka hatimaye tunafika siku ya leo. Namfahamu huyu ni binti yangu, nampenda tangu akiwa mdogo kabisa, nilikuwa nambeba mpaka nikaja nikawa nakaa naye na hatimaye hata akafikia form 6 niko naye pale, tukaachana. Sasa mimi nikaja Mbeya, yeye akaenda chuoni. Mwanangu ni mpole sana. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5:5, heri wapole, maana hao watairithi nchi. Nipende kusema kwamba nyinyi wote wawili mnakwenda kuirithi nchi. Kuirithi nchi maana yake ni kutawala kila mahali katika eneo lenu lote, katika kila eneo la maisha yenu Mungu anakwenda kuwashindia. Sasa nilipotambulishwa mkwe wangu, nikamuona na yeye ni mpole. Nikasema sasa hapa Mungu ni fundi. Jamani, Mungu ni fundi. Kwa hiyo napenda sana nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya hii kapo hapa. Yaani namshukuru sana Mungu, hilo la kwanza. Lakini la pili, kipekee kabisa, nipende kuwashukuru rafiki zake na binti yangu Happy. Mmetoka mbali, mmetoka Dar es Salaam huko, mmeacha familia na majukumu mengi, mmekuja mmeambatana na binti yangu. Kwa kweli hiyo ni sadaka kubwa sana, na sadaka uwaga inanena mbele za Mungu. Ninasema ya kwamba Mungu atawarudishia hiyo sadaka mliotoa ya muda, mali, gharama, kila kitu, company ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana jamani, wafanyakazi wenzake kutoka shirika la Posta. Hata mimi zamani nilikuwa nafanya kazi shirika la Posta na simu. Nimeajiriwa na TPTC, Tanzania Posts and Telecommunication, lakini baadaye vikaja vikatengana, ile shirika likabaki peke yake, Mimi nikawa kwenye kitengo cha savings au tulikuwa tunaita benki ya posta. Lakini sasa hivi kutokana na mabadiliko na nini, hiyo imeshabadilika tena, inaitwa Tanzania Commercial Bank. Ndiko ambako mimi nafanya kazi na niko pale Mbeya, na ninawapenda, nawapenda sana. Lakini pia nipende kuwashukuru wote ambao tumekuwa pamoja, wadogo zake Happy, dada zake, mama zake wadogo, na watu wote ambao wameshiriki katika kuandaa ili tukio kubwa ambalo kweli tumeenda kwa unyenyekevu, tukaenda kusupport kile ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo jamani, nawashukuru wote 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 kabisa. Yaani hakuna hata mmoja. Ninashukuru kipekee sana kwa moyo wangu wote, napenda kuwashukuru sana. Na la mwisho, sina wasiwasi mimi na Happy kwa sababu nimekaa naye kwa muda mrefu, namfahamu tabia yake. Ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtii. Kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema, na nimeona hili limethibitika pia kwa sababu nimeona ameambatana na wenzake. Yaani kuna kitu ambacho anacho kimeweza kuwahamasisha marafiki zake, wafanyakazi wenzake, hata wakaja wakaambatana naye, wakaja mpaka huku Mafinga kutoka kote kule. Kwa hiyo nawashukuru sana na nasema Mungu awabariki sana. Ndoa ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sina wasiwasi, najua mnaenda kumaintain, mnaenda kufanya kile kitu ambacho Mungu mwenyewe alifanya nini? Alikianzisha. Kama Mungu mwenyewe amekianzisha, sisi ni nani hata tuweze au kutokubali au kukataa? Hakuna sababu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe jina lake litukuzwe kutokana na hii kapo. Ninajua kabisa kwamba Mungu anaenda kujitukuza, anaenda kujitwalia utukufu kutokana na hii kapo hapa mbele yenu. Na mwisho, ninawaombea kwa Mungu wote mliokuja, mmetoka safari, wenyeji, wadogo zake, ndugu, watoto na kila kitu. Ninaomba Mungu wa mbinguni kila mmoja akaambatane naye. Yaani ya kwamba Mungu awe pamoja na kila mmoja wetu. Hakuna kitu chochote kitakachoharibika, kila kitu kitakuwa sawa. Malaika wa Bwana, malaika Mikael ambaye yeye ndio mkuu wa ulinzi, ataenda kuwalinda wote, kila mtu mmoja mmoja. Basi nisiseme maneno mengi sana kwa sababu muda nao sio rafiki, lakini ninayo furaha, ninayo amani na ninawatakia kila la heri na Mungu akapate kuwabariki sana watu wote.
Asante studio. Huyu mama akiongea neno ni sheria. Mimi nilikutana naye Mbeya mjini pale, akaniambia, mwanangu unataka kuwa MC? Nikamwambia ndio. Akasema sasa utafanya harusi nyingi. Na baada ya hapo nilipokutana naye tu nimefanya harusi zaidi ya 100. Ngoja studio. Kwa hiyo huyu mama akiongea neno ni sheria. Mama Juliet sema tu, amesema yeye kwa sababu hana uwezo. Angekuwa na uwezo, yale maeneo ya benki ya pale anapofanya kazi ingekuwa ni ya kwake, angewapatia maharusi wetu ili waweze kufugia kuku. Asante studio. Haya, mrudishe Mama Juliet. Twende sasa. Amen. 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 Kama ta. Asante, tunakwenda kwa zoezi zuri kabisa la keki. Haya, wale ambao wameandaliwa kwa keki, tafadhali naomba tusogeze hiyo meza. Jamani, niwaambie wageni waalikwa kwamba maisha ni kupanda na kushuka, na maharusi wetu kuna wakati ambao watapanda ngazi. Kupanda ngazi ni kutoboa kimaisha, lakini kuna wakati watashuka. Kwa hiyo mama Happy, ukiona bibi wako ameshuka kimaisha, usimdharau hata kama wewe ni mheshimiwa. Ukiona ameshuka kidogo hana hela, mwambie baby, I love you even if you haven't anything. Kwa hiyo na siku ya leo sasa unakwenda kututhibitishia katika zoezi la kukata keki. DJ, walete wale special ambao wameandaliwa kwa ajili ya zoezi la keki. Walete DJ. Haya, sogezeni keki hapa, wakati huo wasimamizi na nyie mnashuka sasa. Twende sasa. Haya, tunasogea sasa kama taa. Hapa mezani tuna keki tatu.
Keki hii hapa ya mkono wangu wa kushoto itakwenda kwa wazazi upande wa kike, na keki ya mkono wangu wa kulia itakwenda kwa wazazi upande wa kiume kwa akina Japhet Mwamage. Sasa DJ, tafadhali naomba maharusi wangu msogee hapa mbele, chukueni hicho kisu mara moja, chukueni kwa pamoja, kwa sababu nyie mnashirikiana kwa kila kitu. Na mama watoto Happy, ulisema kwamba mchungaji amesema wewe ni mlinzi, wewe ni bodyguard wa Japhet. Sogea hapa. No, come here. Yes, then matroni. We Agripina, hujawahi kuniangusha. Yes, sogeza hii keki kubwa kabisa hapa. Haya, meza sio rafiki, meza is a friend. Haya, sasa wanakwenda kupanda ngazi. Nyanyua kisu juu, pandeni ngazi juu. Asante studio, mmepanda ngazi hapo, mmetoboa kimaisha. Sasa mmefilisika. Shusheni, shusha kisu, mnashuka ngazi. Lakini katika haya yote mkifilisika, mpate muendelee kupendana. Haya, kata keki, ishara ya msalaba. Kwani kule Roma ni wanasemaje? Mimi na baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametuletea siku ya leo, ishara ya msalaba kama ta ta. Asante. Wametuonyesha kwamba kuna wakati watapanda kimaisha, lakini kuna wakati watashuka na upendo wao utaendelea kudumu. Lakini pia Bwana Japhet alimfuata bibi harusi kwa gari. Bibi harusi akasema ndema. Akaja akamfuata kwa pikipiki, akasema nige ndema. Akamfuata kwa baskeli akamkataa. Alipoenda na upendo akasema I love you so much Happy. Huyo unamchezea Happy, nisikie geregere. Asante. Haya, sasa naomba sasa Happy Kikoga, chukua keki hiyo hapo ya mkono wa kulia. Umeshakata tayari, weka hapo. Chukua keki ya mkono wa kulia huo. Chukua ukiwa na mume wako. Chukua keki ya mkono wa kulia. Yes. Chukua hiyo keki DJ. My angel desire. Asante. Happy Kikoga, peleka chakula kwa wazazi wako. DJ, mpeleke. Haya, anapeleka chakula kwa wazazi wake. Wazazi wake ni akina Mwamage. Haya, tusimame. Anawapelekea chakula taratibu kabisa. Safi kabisa. Peleka chakula. Wasalimie wazazi. Wapatie na mkono wako wa kulia ukisindikizwa na mume wako. Kwa wale masingo, tafadhali mwanze kugandamizia. Haya, wapatie mkono wa baraka. Wapatie mkono wa baraka, waambie ninawapenda wazazi. Mkija kwangu chakula masaa 24, hamtalala na njaa. Safi kabisa. Haya, wazazi, Happy anawapenda. Happy Mwamage, asante studio. Sasa warudishe taratibu. Wakati huo matrons wangu mnaendelea, matron pamoja na patron endelee kukata vipande vidogo vidogo. Haya, sogeni mbele hapa. Kama taa taa. Haya, kuna keki hapa mkono wangu wa kushoto. Hii ataichukua Japhet. Japhet, chukua keki hiyo. Nyanyua juu. Nenda kawasalimie wazazi akina Kikoga, waambie kuanzia leo Happy hamtamuona tena. DJ, mpeleke akapeleke chakula nyumbani kwake. Twende sasa, huko ndio kwenu. Msimame akina Kikoga. Asante. Pokeeni chakula.
Namshukuru Mungu siku ya leo, nawashukuru wote wazazi wangu
Unampatia na mkono wa baraka, mwambie tunakupenda. Mmeongeza mwanafamilia leo. Juliet, uko vizuri.
wamenilea, sasa nimekuwa, mengi nimejifunza kutoka kwenu,
Asante studio. Haya, turudi sasa. Asante studio. Haya, turudi sasa. DJ Isa, hujawahi kuniangusha.
sina cha kuwalipa,
Haya, turudi sasa, mama Happy.
sina cha kurudisha.
Mama Furaha. Asante.
Sasa tunakwenda kwa zoezi la mwisho kabisa. Hebu matron na patron, chagua kipande kizuri, kila mmoja achukue kipande kimoja kimoja hapo, wapatie maharusi wetu. Yes, wakabidhi. Patron, what do you utige? Chukua kipande hapo, mkabidhi bwana harusi. Asante. Sasa wakabidhi. Sasa nyie mtalishana kwa kadri ambavyo mlikuwa mmejipanga, mimi sina mambo mengi. Haya, mlishane keki. Yes, taratibu. Mshike sehemu yoyote ambayo unaitaka. Asante studio. Safi kabisa. Haya, na nyie ambao mnaonekana kwamba ndoa zenu ni za juzi wakati mna miaka 20 kwenye ndoa, chukueni vipande vya keki. Chagua kipande kikubwa kabisa.
Baby, baby, stop.
Japhet pamoja na Happy wamekuwa na uzoefu wa muda wa masaa 4 ya ndoa, sasa wameanza kufanana. Wasimamizi nao sasa wanakwenda kuwaonyesha watoto wao safi kabisa kwamba na sisi tunaendelea kupendana. Asante studio kama ta. Hiki kipande kwa ajili ya mwenyekiti wa kijiji. Hiki kwa niaba ya mtendaji. Hiki kwa niaba ya mchungaji. Asante. Haya sasa, mwenyekiti wa kamati, njoo uchukue kiti yako. DJ mlete mwenyekiti wa kamati. Njoo Jaka. Kabidhi mwenyekiti wa kamati. DJ. Haya mwenyekiti. Asante, rudi mwenyekiti. Wakati na maruhusu wangu sasa, turudi tukapumzike. Asante. Mwenyekiti wa mapambo, njoo uchukue keki hapa, iweke sehemu husika. Kuna vipande vipande. Wakati Masingo ameniambia MC, mbona Masingo hatujaja kula keki? Mtajiju. Haya. Asante studio. Asante, asante. Haya wazazi upande wa kike, kama mna zawadi leteni. Kama mlitoa jana basi mnatulia kwenye viti vyenu. DJ walete wazazi upande wa kike. Asante studio. Silence means yes, wamesema wao walimaliza jana zoezi la zawadi. Kama kuna wengine ambao hamjatoa zawadi zenu, kwa umoja wenu tukiongozwa na Ima Mbugi, leteni zawadi mara moja tumalize zoezi la zawadi. DJ walete. Ima pamoja na mke wake. Asante. Tutoe zawadi mara moja. Asante studio. Mwalimu wa Betheli ana neno fupi kwa ajili ya zawadi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi ni mama yangu, ila swaiba wangu. Nampenda sana. Mimi sina maneno mengi. Sio vizuri mtoto kumwonya mama au kumwambia chochote. Najua wananiambia vingi sana, lakini naona hii hapa zawadi nzuri kwangu mimi. Naona wewe ulinipa zawadi ya mezi nina wakati wa harusi yangu. Mungu akubariki na naifanyia kazi. Naomba utaitumia hii hapa zawadi. Chujio ile haichuji vitu vikubwa, ila hii inaweza kuchekecha yale makubwa makubwa. Kwa makapi makapi yale unachekecha alafu naweka sehemu. Kwa hiyo nakuombea, unajua.
Asante studio. Asante. Amesema uende ukachekechee unga wa kivelegi. Asante sana. Haya DJ warudishe sasa.
Asante. Jamani, kuna wengine wana zawadi, tumalize zoezi maana leo ni siku ya dina, hakuna mambo mengi. Mambo mengi yalifanyika jana. Kuna mwingine ana zawadi hapo? Asante. Basi tumemaliza zoezi la zawadi. Naomba tusimame wote kwa heshima, tumwombe Mungu kwa ajili ya zoezi la chakula. Wakati huo, kabla ya hapo, naomba nitoe matangazo yale watenda. Kwa mziki mzuri, kutana na Chale Studio atakuhudumia. Lakini kwa picha nzuri kabisa na video unakutana na Alama Photo Studio, si wengine ni Livali pamoja na Deo. Kwa vinywaji vizuri kabisa unakutana na Mama Martha. Lakini kwa keki nzuri Mama Lusanjala. Kwa ukumbi mzuri kabisa si wengine ni Mam Hall Garden, ndio ametuhudumia siku ya leo. Asante Mama Juliet, nimekupenda bure bure. Simama utupatie ombi la chakula. Tusimame wote. Asante. Kuna kabla Mama Juliet tunajiandaa kusogea mbele. Kuna zawadi hapa ya mwisho, msimamizi wetu Bestimani anataka atoe. Okay, sorry, sio Bestimani, ni bwana harusi anakwenda kutoa zawadi kwa nani? Kwa mke. Anatoa zawadi kwa mke wake mpenzi. Karibu. Nisikie vigeregere vingi. Asante studio. Haya, toa zawadi baba. Asante. Ametoa Biblia ambayo utajiri wote wa dunia unapatikana hapa. Pamoja na tumwabudu Mungu wetu. Utajiri wote wa dunia unapatikana hapa. Asante sana bwana harusi wetu. Mungu akubariki.
Samahani kidogo kwa muda umeenda, na tunatambua kwamba kuna wengine ambao wanatakiwa kuanza safari, lakini mtuwie radhi, ni jambo ambalo halitajirudia tena. Mtusamee, Mungu atawezesha mtafika salama. Jioni ya leo tuna shukurani ya pekee sana kwa ndugu yetu Alex. Ni shemeji yangu, amemuoa mdogo wangu. Nilitamani na Subira awepo, lakini kwa sababu ya majukumu ya kifamilia sijamuona Subira ukumbini. Shemeji yangu na mdogo wangu hatuna kikubwa cha kukupa, lakini hiki kidogo ambacho mimi na mume wangu kipenzi tunacho jioni ya leo, tunaomba familia yako ipokee, wewe pamoja na mke wako kipenzi Subira. Pokea hivi, ni vichache lakini ni kama ile sadaka.
MC anapokea zawadi, nisikie vigeregere vingi. Asante sana. Asante. Basi naomba tusimame kwa ajili ya ombi. Mama Juliet, karibu kwa ajili ya ombi.
Tusimame wote ili tuende tukaombe kwa ajili ya chakula. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema asante kwa sababu ya kila kitu kinachoendelea katika mahali hapa. Tunasema asante Mungu wa mbinguni, sifa zote ni za kwako wewe. Ninasema hivyo Bwana kwa sababu umetuumba sisi wanadamu ili tuweze kukuabudu wewe peke yako, muumba wetu. Na sasa Mungu wa mbinguni, tunataka kwenda kushiriki chakula kilichoandaliwa katika siku hii. Mungu wa mbinguni, nakuomba ukapate kukibariki chakula hicho, kakitakase Bwana, na achilia damu ya Yesu Kristo iende ikanene mema, ikanene baraka kwenye chakula hicho ambacho tunakwenda kushiriki. Mbariki mtu mmoja mmoja, na geuza vinywaji vyote kuwa damu ya Yesu Kristo, na hiyo damu ikaendelee kunena mema kwenye maisha ya kila mmoja wetu jioni ya leo. Nimeomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Lakini Baba, bariki wale ambao watakwenda kugawa chakula, wasiangalie maskini au tajiri, wote tukapate lesho moja, wasimzidishie tajiri na maskini akapate sawa na tajiri, katika jina la Yesu, amina. Asante studio. Asante, asante. Haya, asante studio.
I don't wanna fall in love before you I leave. I don't wanna waste no time, but with you I'm free. For my eyes, you can't do no wrong. You got me.
La, tusimame akina Kayembe. Safi kabisa.
Kuchukua chakula.
You put me inside your cocoa, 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 my baby, oh. You don't dey commit a felony, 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 I don't choke, oh. With this your body, oh.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance. Now take my hand, stop up and the man on the jukebox, and then we start to dance. Now I'm singing like, do you know I want your love? Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind.
From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed.
Habari za jioni tena. Kipekee napenda sana kushukuru Mungu. Napenda kuwashukuru mabibi na mabwana kwa kuhudhuria dina ya jioni ya leo. Tunaomba yale madhaifu yetu ambayo mmeyapata mtuachie, ila kama kuna sifa muondoke nazo. Asanteni sana, nawatakia safari njema kwa wale ambao wanasafiri, na Mungu awatangulie. Amen.
Asanteni sana kwa kushiriki pamoja nasi jioni ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana na aongoze hatua ya kila mmoja tunapokuwa tunaelekea majumbani mwetu. Wale ambao wanasafiri, tunavifunika vyombo ambavyo kwenda kutumia kwa damu ya Yesu, wakafike salama ili jina la Bwana likapate kuhimidiwa. Na nimalize tu kwa ujumbe mfupi kwa mume wangu kipenzi. Pamoja na kwamba tunapitia mengi, huwa napenda kumwambia Japhet ni mzaliwa wa kwanza wa mama Japhet na mimi ni mzaliwa wa kwanza wa mama Happy. Kwa hiyo vita vyetu sio vita nyepesi sana, na vita vyetu hatuwezi kupigana wenyewe. Ni wito kwa kila mmoja, usijaribu kupigana mwenyewe, acha Mungu atakupigania. Basi Mwenyezi Mungu atuongoze. Asanteni na karibuni Chanika.